Bana, shukrani sana ise.
Asante sana.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Haya. Bwana, tuongozane kule kwenye mahindi.
Sawa blaza.
Umesema kwamba kilimo chenu cha bustani mnalima kwa ajili ya mahindi ya kuchoma, si ndivyo?
Ya, kuna mahindi ya kuchoma. Inatakiwa unapoandaa kilimo uandae special kwa ajili ya nini? Kuna yale mahindi ya kuchoma, mahindi kwa ajili ya unga na mbegu kwa ujumla. Kuna DK, hii ni special kwa ajili ya unga. Hii Pioneer ni special kwa ajili ya mahindi ya kuchoma. Ni matamu sana kuchoma haya mahindi, ni matamu sana.
Sawa.
Yeah.
By the way, kuiva inachukua miezi mingapi?
Kuiva kabisa ni siku 35 hivi.
Siku 35.
Kama siku 35.
Maana yake ukishaipanda ndio ile inachukua mwezi mmoja, maana kuja kuweka mbolea.
Kuja kuweka mbolea. Kuweka mbolea inatakiwa muhindi unapotoka tu hivi, jani lile la kwanza na la pili, la tatu, na hesabu majani matatu, naweka mbolea ambayo wanaita DAP. Kusudi kufanya muhindi utoke pale chini ukiwa na rutuba nzuri, sawa?
Maana yake ni kuboost.
Ya, una uboost. Halafu ikifikia kimo kama hiki hapa, kama futi 2, futi 1.5 hivi kwenda juu, unatakiwa uweke kani au urea kwa ajili ya kuimarisha zaidi. Na unapofika hatua ya kuchanua, unawekea tena mbolea ili kuimarisha ule mtoto wake awe mnene.
Kunenepesha maana yake.
Kunenepesha wale watoto wake sasa, wanenepesha.
Sawa.
Yeah.
Changamoto labda ambazo zinakuwepo?
Kila siku wadudu wanazidi kuibuka, wadudu wapya katika shamba letu.
Kwa mazalia ya wadudu tofauti tofauti.
Yeah, mazalia ya wadudu yanazidi kuongezeka.
Sawa. Unaitwa nani nimesema jina?
Naitwa Pius Timos.
Pius Timos. Yeah. Sawa. Mimi nadhani kwa siku ya leo nitakuwa nimefungia hapa. Labda kama kuna mtu ana swali, oni au pendekezo lolote ile.
Hapo brother, itabidi mimi nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Hapa kijijini kwetu tuna changamoto ya bwana shamba. Kwa wewe ukienda huko kwenye ngazi zako huko sijui za wilaya huko ulikotoka, tunaomba hili pendekezo tulilolitoa sisi kwako ukalifanyie kazi.
Sawa. Hiyo nadhani nimeshaipokea na nimeichukua. Na hapa maana yake mpaka nazunguka hivi, hii ni kazi maana yake kwenu inaweza ikazaa matunda. Kwa sababu kama nimezunguka, sijaanzia hapa, nimezunguka wilaya nzima nikifanya tafiti. Unaona? Kwa hiyo mimi niwaahidi kitu kimoja, changamoto zenu nitazifikisha, lakini pia na uhitaji wenu nitaenda kuwakilisha.
Sawa sawa.
Msiwe na wasi kabisa. Ili mradi nyinyi ni vijana ambao sasa hivi mnajipambania. Nitahakikisha walau, najua sasa mnatumia nguvu zenu, lakini nitahakikisha walau mnapata mkopo kwa ajili ya kuendesha kilimo chenu, aidha mpate hata mashine kwa ajili ya kuwasaidia kumwagia. Ukiangalia bustani yote hii, nyie mmekusanya kikundi cha watu watatu kwa ajili ya kumwagilia kwa nguvu zenu. Maanake kama mkipata vitendea kazi, na hii shughuli mtaifanya mkiwa tayari mna amani, kwa sababu itakuwa ni nyepesi kuliko ambavyo mnatumia nguvu kwa sasa. Kwa hiyo mimi ni waahidi mema, nitafanya juu chini walau mpate pampu au mashine ya kumwagilia. Sawa?
Sawa.
Shukrani sana.
Bye, sawa. Mungu awabariki sana.
Karibu sana. Karibu
Mungu awabariki sana.
Brother, na nakuombea utekeleze.
Amina, amina. Kila kitu kitakaa sawa.
Haina shida.
Haya. Niko na
Kijiji chetu kitaendelea sana.
Sawa, haina shida. Niko na jamaa yangu hapa hivi, ndo aliyenipokea huko, ndio maana natembea naye kila sehemu.
Huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye toka la kwanza hadi form 4 tukamaliza pale.
Sasa wewe mbona unaonekana huyu ni msanii yeye, si ndio? Pende ya mama.
Pende ya mambo.
Haya, Mungu awatangulia ise.
Unajua hata mawili ya kuchoma nikamchomea mgeni wangu. Nimesema, nimesikia wewe umesema
Hajaomba mgeni, wewe ndo unaomba mahindi.
Wewe unajua mgeni.
Ah, ndio kuangalizia hii sehemu.
Hapo Kawaida aombe mgeni bwana. Wewe mwenyeji unaombaje?
Kawaida angeomba mgeni.
Jamani, kumuombea kwani ni kosa?
Eh?
Hawana amesikia mahindi matamu sana.
Haina shida, tutamgea mawili.
Nini? Ah, yani
Wewe unajishughulisha na wewe vijana.
Unalima na wewe ndugu yangu.
Unajua tu yani Unajua yule mang'ombe babu.
lakini unajiona kwa ntaa.
Unajua jana yaani haya bwana.
Shemera.
Niambie Shem.
Vipi mambo?
Poa, vipi?
Kwema. Wapi unatoka huko?
Toka bondeni kumwagilia.
Ah, bondeni kwenu pale. Ah, vipi lakini?
Safi tu Shem, vipi?
Dadako yuko wapi? Simuoni.
Nimemwacha bondeni na mama.
Sasa kuna
Eh? Vipi tena Shem?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie shemeji, kama hutojali yani.
Sawa, nakusikiliza.
Utakuwa mashahidi wewe na huu mti.
Ah, na hicho kisiki. Sawa.
Unajua bwana, kuna kitu ambacho hakifichiki. Yaani utajitahidi sana kuificha lakini huwezi. Binafsi mimi nakupenda sana.
Ha?
Nikusaidie.
Yaani kama vile shemi, yani sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Moyo wangu mimi ndo umeongea. Yaani sijaongea mimi ila bali moyo wangu ndo umeongea. Mimi unajua wewe ni kabinti fulani hivi. Sasa unajua moyo ndo unapenda eh. Sasa kama moyo wangu mimi umekupenda, inabidi tu nikubalie. Na unaweza ukafikiria sana kwa nini nimefanya hivi. Yote ni kwa sababu ninachokihitaji sikipati kutoka kwa dada yako. Kwa naomba unikubalie, maana ukikataa nitakuwa na nafasi chache sana ya kuendelea kupumua kwenye ulimwengu.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kweli? Eh?
Nakupenda sina kituma, usinieleze kama hunitakima, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi. Nakupenda sina kituma, usinieleze kama hunitaki moyo wangu
Napenda sana wewe katoto. Yaani unanimaliza.
Wewe usinichekeshe bwana. Ah, ngoja mimi niende. Nikaandae chakula cha jioni hapa yani.
Haya poa.
Haya. Ewe. Unakaa chini tena. Inuka uende nyumbani.
Allah. Allah.
Kwenye la Sogeza, sogeza. Kakaja, kakaja. Kamekubali.
Kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja, moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, ushakufa, moyo ushapenda.
Unajua nimechoka. Nimechoka ise.
Kwa hiyo
sio kwa hiyo nini?
Aya, tuache hayo yote. Na wewe shoga nguo sio mwendo, utafikiri unalimotiwa.
Kwanza hapa.
Wewe leta ndio kwanza nifanyie mambo. Hamna, yaani nimechoka mdogo wangu hapa.
Yaani nikwambia dadangu hapa nimekuja na ubuyu. Chani kazi zangu kwanza hapa.
Uko wapi sasa? Sasa kuja na ubuyu hata hatuoni.
Wewe hujui maana ya ubuyu na ushamba
limetoka mjini
Nilikuwa natoka bonde. Nikakutana na Shemu. Kashai pale.
Kashai?
Eh, nani sasa?
Alikuwa anakwambieje?
Kimeumana.
Yaani hilo jina jamani. Kashai Kashai. Yaani mnaliongea mpaka napata Hapa nina njaa, usinifanye nisiende kula nyumbani kule.
sasa tulie na wewe dada nikwambie.
Mpaka nikumbuke jina la bwanangu Justin.
Nyumbani machakula hata hujawekea chumvi. Hivi Shemu si akaniambia hivi. Mimi nimekupenda, kanitongoza.
Mama yangu.
Unakumbuka ile wimbo? Unakumbuka ile wimbo hivi Shemu kanitongoza ndio hivyo.
Hebu tulia kwanza. Hebu niangalie wewe. Si uniangalie.
Wewe usilazimishe kuangalia.
Hivi nikuulize shoga. Huyo Kashai kakosa nini hasa mpaka akifuata hiki kikaragosi kama hiki?
Wewe mimi sio kikaragosi tena, mbona nikome, ngoja niinuke.
Hivyo Shakira jamani. Mbona mdogo wangu anavutia sana?
Wewe mimi sio kikaragosi tena, mbona nikome.
Hey. Wewe sikiliza nikwambie. Yaani bora kabisa nimejua na nimetambua nini. Yaani hapa tayari nimepata na idea ya kuachana naye. Yaani nilikuwa najiuliza niachane naye vipi yule kijana yule? Kwa kuwa ndo hilo. Basi ndo kwanza ni wewe.
Nikwambie kitu dadangu, huyo mwanaume. Ah, huyo sio mwanaume tena. Kwanza yaani kwa hali hii, sio mwanaume
Yaani hapa hamna lolote, wote ni mazoea na tumishi na mdogo wangu.
Unasemaje una bahati yako tena umeondoka ningekunyambulisha.
Nini hiki nacho? Au ndo anakimendea hiki? Yaani mimi afadhali. Oh Mungu jamani, kaitikia maombi yangu. Nilikuwa nawaza nimwache vipi?
Nikwambie kitu dada hapa. Hapa usije uka huyu. Asije akamtongoza bwana wako wa sasa.
Achana naye. Achana naye. Oh, atamjua vipi? Na yule bwana alivyo na nyodo, akitongoza kidada akijua hata kuoga.
Hivi unamjua? Haya, tuondoke.
Atongoza wasomi wenzia. Oh,
Haya, tuondoke.
Nilikuwa nawaza. Nikiacha vipi kile kijana?
Ulikuwa unawaza nini? Tena nyumbani sio kunyamaza. Ah, jamani Mungu jamani.
Samahani. Kinauma hicho.
Ngoja nikiache, maana mwenyewe nimeona hakijaiva. Sasa sikia. Find the best time wala tuweze kukutana hata mara moja.
Siku gani sasa?
Mimi nadhani hata kesho asubuhi. Maana sasa hivi jioni sana.
Sawa, kesho asubuhi nitakuwepo tu. Nimechoka mbavu.
Kwa hiyo
tungekuwa kitandani hapa fresh.
Yaani ukisema hivyo ndo unanivuruga kabisa, yani kwa sababu sielewi. Mbona unacheka sana?
We Viki.
Jina langu.
We siku ile nilikuuliza nini pale?